Watengenezaji wa bidhaa nchini Afrika Kusini na waagizaji bidhaa nchini Kenya wanataka kufunguliwa kwa biashara huru barani Afrika ili kuwezesha mchakato wa uchukuzi wa bidhaa kati ya mipaka. Akizungumza Nairobi katika jukwaa la kuonyesha wazalishaji wa divai wa Afrika Kusini, wafanyabiashara wa ndani walionyesha ukuaji wa soko la divai la Kenya katika miaka iliyopita, huku takwimu zikionyesha kuwa nchi hiyo iliagiza zaidi ya lita milioni 3.1 kutoka Afrika Kusini mwaka 2025, ikifanya Kenya kuwa mojawapo ya masoko yanayoongoza barani Afrika.
In the morning, we had a B2B, so this is more of a business-to-business arrangements where we have the producers from South Africa interacting and having commercial conversations with the importers here in Kenya. And these are producers who don't have presence in the market. Then concurrently, we had the B masterclass happening. That was the Pinotage and Chenin Blanc. We focus on these two particular grapes because they are very special in South Africa. Pinotage being a signature African grape, grown first in Africa for Africans, and of course Chenin Blanc being the widest grown grape varietal in South Africa.
Hope to live the dream where Africa trades freely, where there are no duties into markets. This applies to even any Kenyan product that comes to South Africa, that we should have a more open market trade platform. So this very Africa Continental Free Trade Area we speak of, which speaks to the African Renaissance, I think it's time that we leave that. Push and drive intra-trade so that our growth is your growth, your growth is our growth. I always say, let's see South African consumers consume the Kenyan coffee and tea.